Liko hivyo na liko hivyo. Nadhani hiki ambacho nimekifanya kimesaidia sasa mziki kuanza kusikilizwa. Nadhani wasanii sasa tunatakiwa tuamke, tupambane ili mziki wetu uendelee kusikilizwa. Otherwise siasa ita take over na tutalala njaa. Nafikiri kwa hiki ambacho kimefanyika kimesababisha watu warudi kusikiliza mziki. Watu walishaacha kusikiliza mziki tena. Watu walikuwa wanasikiliza siasa zaidi, kwamba leo nini kinaendelea, leo kiongozi gani ameongea kitu fulani. Nafikiri sasa ni time nzuri ya sisi kupambana kurudisha mziki wetu kwenye line, kurudisha mziki wetu, watu wasikilize mziki, siasa na vitu vingine ambavyo vinaendelea, sijui scandal, sijui kiki nini, viwe ni vitu vya baadaye. Sio Tanzania tu, kila sehemu, kila sehemu artist lazima tupambane ku make sure biashara yetu au kazi yetu inaendelea kuwa kwenye mstari, haiyumbishwi, kwa sababu tumeshaona wenzetu wa Bongo Movie kwa kiasi fulani wameyumba. Nadhani ni kuto.